Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Pareso.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sekta ya afya ni muhimu kwa Watanzania, na kwa kuwa tunatambua kuna jitihada zinazoendelea za kuhakikisha kwamba sekta hii inaboreshwa, ikiwemo kudhibiti magonjwa mbalimbali yanayoambukiza na yasiyoambukiza, mfano malaria na nyinginezo. Lakini kutokana na mazingira yetu mengi katika maeneo mbalimbali, kuna madimbwi mengi yamejaa maji, lakini na marundikano mengi ya uchafu katika maeneo mbalimbali unaosababisha mazalia mengi ya mbu. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba mazalia haya yanamalizwa na mapambano dhidi ya malaria yanaendelea?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Pareso, mbunge mkoa wa Arusha kama ifuatavyo. Swala la mazalia ya mbu na kusababisha malaria, waheshimiwa wabunge na Watanzania wote wanajua kwamba serikali yetu inayo miradi maalum ya udhibiti wa magonjwa ya malaria. Serikali inaendesha kampeni kwenye maeneo yetu yote mpaka vijijini ya usafi, na usafi huu pia unagusa maeneo yote yenye mazalia ya mbu ili kuzuia kabisa na ikiwezekana kuondoa tatizo la malaria hapa nchini. Serikali imeendelea na utoaji wa neti kwa matumizi ya watoto na mama na mtoto kwenye maeneo haya kwa lengo la kujikinga na malaria. Kwa kampeni hii ya kufanya usafi ikilenga pia kuondoa maeneo yote yenye mazalia ya mbu ambao wanasababisha malaria, inaenda sambamba na hamasa ya serikali kwa wawekezaji kujenga viwanda vya kutengeneza dawa mbalimbali zinazosaidia pia kutibu ugonjwa wenyewe wa malaria, lakini pia kuua pia hata hayo mazalia ya vijidudu. Kwa sasa hivi wote mnajua kwamba pale Kibaha mkoani Pwani tuna kiwanda kikubwa sana kinachotengeneza dawa za kunyunyuzia maeneo haya yenye mazalia ya wadudu wa malaria, mazalia ya mbu, ili kuua vijidudu hivyo. Na mara kadhaa nimefanya ziara pia kwenye eneo lile na kutoa wito kwa halmashauri zetu za wilaya, pamoja na kampeni ya usafi, bado wanapaswa kutenga fedha kwenye bajeti zao ili wakanunue zile dawa pale Kibaha waweze kunyunyiza kwenye maeneo yote ambayo yana mazalia ya mbu ili kuua kabisa hao mbu. Tukiwa tunaendelea na kampeni hii, tutaendelea kuimarisha bajeti zetu kwenye halmashauri kununua hizo dawa, lakini pia ujenzi wa viwanda na uwekezaji. Na tumeendelea kukaribisha wawekezaji wote wanaoweza kujenga viwanda vya kutengeneza madawa mbalimbali, mbali ya malaria lakini na madawa mengine, kwa lengo la kujaribu kupunguza kabisa kiwango cha magonjwa ili kuweza kuifanya taifa hili kuendelea kuwa salama. Mheshimiwa Naibu Spika, nikiwa nakamilisha kutoa maelezo ya jibu hili, niwahakikishie Watanzania kwamba kampeni yetu ambayo inaendelea kwa sasa nchini kote itaendelea kuimarishwa mpaka ngazi za vijiji, na nitoe wito kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini pia wakurugenzi kwenye halmashauri zao chini ya maafisa waganga wa wilaya kuhakikisha kwamba wanafanya tathmini kwenye maeneo yote na kubaini maeneo yenye tatizo la ugonjwa wa malaria na chanzo cha ugonjwa huo, na kuanza kufanya kampeni ya usafi angalau kila wiki. Na kampeni hii ambayo pia tunaendelea nayo kwenye maeneo ya wazi, kwenye masoko, shule, vituo vya mabasi, itasaidia sana kupunguza kiwango cha uzalishaji wa wadudu ambao wanasababisha ugonjwa wa malaria. Asante sana.